Tuliona kwamba Yesu alijieleza kama nani? Kama Baba. Yeye alijieleza kama Baba. So hakuna Mungu mahali Yesu alikuwa anasema anakanga hivi. Ni yeye aliyekuwa anajieleza mwenyewe kama Baba. Kama Baba. Kama Baba. So huyu ndiye aliyemuelezea. Yesu ndiye aliyemuelezea Baba akawa wazi kwetu. Hivyo mtu anayejifunza Mungu nje ya Yesu Kristo atakutana na kuchanganyikiwa. Mtu yeyote ambaye anajifunza Mungu au Baba nje ya Kristo, mtu huyo atafanyaje? Atakutana na kuchanganyikiwa. Haleluya. Atachanganyikiwa vya kutosha na atayafanyaje? Atayapandika majina kuwa ndiye Mungu wake. Yaani atapata Mungu wa ajabu huko na aseme huyo ndiye Mungu wake. So kama si Yesu ama kama si ndani ya Yesu, basi si ndani ya Mungu. So hakuna mtu atakaye mtazama Yesu na bado awe na ujasiri wa kusema Mungu hachunguziki. Haleluya. Hakuna mtu atakaye mtazama Yesu na bado awe na ujasiri wa kusema Mungu hachunguziki. Hilo ni nzuri la kuandika, unaweza ukaambia mtu mwingine. Hakuna mtu atakaye mtazama Yesu na bado awe na ujasiri wa kusema Mungu hachunguziki. Sio umeshawahi sikia story hizo hadithi kwamba anakuambia Mungu hachunguziki. Mungu hachunguziki ati ako kwenye ako sirini, au anakuwa wanamuona Mungu nje ya Kristo. Wanasema Mungu ako juu sana, Hayachunguziki. So hizi njia mbalimbali zinaitwa diverse manners ambazo Mungu ametambulishwa kwenye maandiko ya Agano la Kale kupitia manabii. Tunaweza kuanza tusiangalie kuanzia leo na wakati tunapoendelea. So tuangalie kidogo. Tuangalie tumesema kwamba tunaitwa diverse manners. Ukiangalia kwa Kisungu utasikuta pale kwa lugha ya Kisungu inasema KJV. Njia mbalimbali diverse manners ambazo Mungu amejitambulisha kwenye maandiko ya Agano la Kale. Si amesema, alisemaje Waebrania? Sehemu nyingi na kwa njia nyingi, diverse manners. Tuone Mungu alijitambulishaje kwa hizo njia nyingi. Haleluya. Tuone Mungu alijitambulishaje kwa njia nyingi katika makano ya Agano la Kale. Tuangalie wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo, alitumia matukio ya Musa na manabii. Haleluya. Wakati Yesu anahubiri Injili kwa nani? Kwa Nikodemo. Wakati tumwangalie Yesu, wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo, alitumia matukio ya Musa na manabii kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. Hiyo statement si kama mtu atarudia. Nimesema hivi, ukiangalia wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo, alitumia matukio ya Musa na manabii kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. Hiyo unaweza andika. Ukiangalia wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo. Ukiangalia wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo, alitumia matukio ya Musa na manabii. Alitumia matukio ya Musa na manabii. Hiyo unafaa unote, maana tutaona kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. Angalia wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo, alitumia matukio ya Musa na manabii kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. Naweza kuwa tumeandika sasa. Alifanyaje? Kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. So Yesu alichukua vitu kadhaa na kufundisha uzima wa milele au kusaliwa upya au andika hiyo bwana, andika hiyo. Andika Yesu alichukua vitu kadhaa Yesu alichukua vitu kadhaa na kufundisha uzima wa milele. So hakuchukua kila kitu, hakuchukua kila kitu. Yesu alichukua vitu kadhaa na kufundisha uzima wa milele au kusaliwa upya, au kusaliwa upya, au kusaliwa na Mungu, au kusaliwa na Mungu, au pia ametumia kusaliwa kwa maji au kusaliwa kwa maji na kwa Roho. Kusaliwa kwa maji na kwa Roho. Yesu alichukua vitu kadhaa na kufundisha uzima wa milele, na kufundisha uzima wa milele au kusaliwa upya au kusaliwa na Mungu au kusaliwa kwa maji na kwa Roho. So tuangalie alitoa wapi. Mpaka tujue Yesu alitoa wapi. Yesu alipokuwa na Nikodemo, alipomwambia mtu asipofanyaje, asiposaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kufanyaje?
Kuona ufalme wa mbinguni. Hawezi ona ufalme. Kuna kuona na kuingia.
Tuone alitoa wapi. Number 1, Nikodemo alikuwa mtu anaitwa Rabi. Rabi manake mwalimu. Nikodemo alikuwa rabi au mwalimu. Yaani nabii ndio rabi ndio mwalimu. Tafsiri yake, tafsiri ya rabi ni mwalimu, ambaye alikuwa ni Farisayo. Haleluya. Ambaye alikuwa ni Farisayo. So alikuwa na elimu ya dini lakini hajui kuhusu kusaliwa upya. Huwa unanielewa pale kuhusu habari za Nikodemo. Nikodemo alikuwa rabi au unaweza muita mwalimu wa dini. Nikodemo alikuwa na elimu yote ya nini? Ya dini. Lakini alikuwa hajui kuhusu kusaliwa upya. Nikodemo alikuwa hajui kusaliwa nini? Upya. Ndio maana usishangae mtu ana PhD ya theolojia na asiwe na uzima wa milele ndani yake, ili kajaza tu mistari na hadithi kichwani mwake. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Una PhD yote ya theolojia, mistari umejaza, unaweza nukuu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, lakini wewe mwenyewe hauna uzima wa milele ndani yako. Na mistari yenyewe ujue hana utafsiri wa hiyo mistari. So John chapter 3:3 mpaka 10. John, huu uchambuzi kujifunza kusoma maandiko uelewe kwamba lazima tutasoma tu maandiko mengi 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 mengi. Kwanza kuanzia hapa mpaka na Jumapili ijayo tutakuwa tunasoma maandiko mengi sana, mengi sana. John 3:3 mpaka 10 tutasoma tuone. Yesu akajibu akamwambia, tafadhali nikisoma na wewe usome Biblia yako. Nikisoma na wewe usome Biblia yako ni rahisi wewe kunielewa. Fungua kwenye Biblia yako tusome zote. Nikisoma na wewe unasoma. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asiposaliwa mara ya pili. Mtu asipofanyaje? Mtu asipofanyaje? Amesema mtu asipobatizwa. Maana habari za ubatizo zinatokeanga wapi? Hapa ni habari za kufanyaje? Kusaliwa mara. Mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa ha? Hapa amesema kwamba mtu asipobatizwa hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amesema hivyo. So hii ni kwa habari ya kusaliwa mara namba 4. Nasemaje? Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akasaliwa? So tuulizane maswali. Je, Nikodemo alielewa kila Yesu alisema mtu asiposaliwa mara ya pili?
Hakuelewa.
Alielewa?
Hapana.
Yeye alielewa mwilini, si kweli? Lakini Yesu alikuwa anazungumza rohoni.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa, yani kwa sababu jamaa jui, anapikwa kombora lingine. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu ametumia maji kama lugha ya picha. Maji yanayofanyaje? Yanaonekana. Haleluya. Tuko pamoja. Na haya maji tumesema tunataka tuangalie matukio, yani tulisemaje hapo nyuma? Tulisema wakati Yesu anahubiri Injili kwa Nikodemo alitumia matukio ya Musa na manabii.
Manabii.
Hapo nyuma tulisema hivi, hizo njia mbalimbali ambazo ni diverse manners ambazo Mungu ametambulishwa kwenye maandiko ya Agano la Kale kupitia manabii, tunaweza kusiangalia zile njia, si ni kweli? Tuone zile njia ambazo zilitumika kumtambulisha nani? Mungu, au kutambulisha kwa habari ya nini? Ya uzima. Haleluya. So tumeona hivi Yesu anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa
Roho.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa, lazima tuko na mahali ametoa.
Roho.
Hajatoa hewani. Elewa, Yesu anahubiri Injili kwa nani?
Manabii.
Kwa mwalimu mkuu. Yesu anahubiri Injili kwa mwalimu mkuu wa Torati ambaye amehitimu. Yesu anamhubiria Injili. So, je, Yesu alikuwa anatoa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho? Alitoa hewani? Hapana. Haleluya. Lazima kuna mahali Yesu alinukuu. Alikuwa amejifunza akaelewa maandiko matakatifu, ndio sababu akaanza kufundisha yale maandiko matakatifu, akaanza kufundisha kuhusu kuzaliwa upya akitumia maandiko matakatifu. So anasema hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Namba 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
So Yesu ameruka baada ya kuwa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, alafu anakuja ana expand kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa roho.
Ni mwili. Ni roho.
Naelewa maji ni mwili pia. So anasema hivi namba 7, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
So Nikodemo alipoambiwa mambo ya mara ya kuzaliwa ya mambo kuhusu kuzaliwa mara ya pili, alistaajabu. Si kweli? Alishangaa sana, Yesu hapo umenipika 10. Mimi mwalimu mzima nimesoma Torati yote ya Musa, manabii na Zaburi, sijawahi kutana na kitu kuzaliwa mara ya pili. Wewe kabisa Yesu na akili nataka kuniambia kabisa mzima mtu kama mimi naweza ingia tumboni mwa mama yangu nikazaliwa tena upya? Haingii kabisa. Hii haingii akilini. So alistaajabu. 8, upepo uvuma upendapo na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa.
Roho.
Ndio sababu Paulo akasema walio wa rohoni huwezi ukawaelewa, lakini wao wanaweza wakakuelewa. Unanipata? So mtu wa rohoni, chunga bana.
Tambuliki.
Namba 9.
Achunguziki.
Chungusiki. Namba 9 inasema Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Angalia, Nikodemo ameenda kwa Yesu usiku usiku akinyemeleanga, akakutana na Injili, akasema, Yesu Bwana, mimi nimekonga mwamba, wewe nielezee yawezekanaje mambo haya?
Na hii ni nzuri hata wale ambao ni wahubiri wakuu wainjilisti wote tu.
Tumia kipaza sauti
Hii ni njia nzuri ya kujifunza kupitia Nikodemo. Wale wahubiri ambao ni wakuu, mmesikia kwamba neema inahubiriwa. Kujeni hata usiku usiku munyemelee.
ya kucha uulize badala kubisha.
Please tuelezee.
Kaa kama Nikodemo uulize, chameni, mimi siangalii umri, si kweli?
Wacha kuona umri umekaa kwa wokovu na makanisa makubwa umechenga. Nyenyekea tu na ukuje uulize msamaha wa bure bila matendo yetu. Yaani hivyo hivyo tu. Yawezekanaje ndugu zangu? Yawezekanaje? Siku moja tutakaa hapa, siku moja tutakaa watu kadhaa hapa. Tutakaa tu hapa alafu tutaanza kujadili neno la Mungu kwa pamoja. Na tutakuwa tunachukuliwa video. Haleluya. So kama uko wewe ni mama uko tayari, mwanarika uko tayari, tutakuweko. Tutakuwa tumemaliza ibada, alafu tutabaki hapa wale ambao watakubali. Alafu tutajadili. Tunaweza leta ujue, for example, tukileta story kama ya Nikodemo, tuanze kujadili kwa habari za Nikodemo. Ujue ndugu Maji una mambo mengi utasema, ndugu ana mambo mengi, Sister Maki hapo mtasema mambo mengi. So tutakuwa tunaleta tunajadiliana. Ya, wewe ujue hiyo mambo mengi huwa inakuja mazuri. Maana kuna kitu ambacho sasa hivi ninapofundisha, kuna kitu ambacho nikisema sasa hivi kinaweza kikaleta picha nzuri zaidi, lakini sina ndani yangu. Lakini hapa kuna watu hapa kuna mtu anasema angesema hivi, nakwambia ndio ingekaa sawa kabisa. Sasa saa hiyo ndio atasema, si kweli? Ya, atasema nakwambia. Ona hivi, unaleta maandiko, unaunganisha mjadala. Takuwa tuko mjadala kidogo hapo kama wanawa hivi. Acha niseme wanawa na 30 minutes. Itakuwa noma. Haleluya. Itakuwa very very powerful. Very very tukichambua tu kwa habari, tunaweza tukachambua hata kwa habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na tuanze tu pale. Mtu anamkufuruje Roho Mtakatifu? Je, waamini wanaweza wakamkufuru Roho Mtakatifu? Inaweza kuwa kama swali, si kweli? Na tuanzie pale. Wewe hata masaa matatu itaisha tu bana mme. Na hapo hata hutasikia njaa. Utakuwa umesikia umeshiba. Nakwambia. So tutafanya wakati mmoja hivi. So Nikodemo ni mzuri sana. Ameonyesha utiifu na ameonyesha anataka kujua. So anasema mambo haya yawezekanaje? Si kweli? Kama hujui kitu uliza kwamba kinawezekanaje hiki kitu uelezewe. Wacha kuropoka, wacha kutoka na kuropoka na kusema mimi hao jamaa huwa siwaelewi kabisa.
Kubisha.
Kwani hawa jamaa bwana hawaeleweki kabisa. Hivi vitu wanasema ni vingumu. Wewe utabaki tu kusema ni vingumu mpaka ile siku utauliza swali. Mpaka ile siku utakuwa open kuuliza kwamba yawezekanaje. Nikodemo kafundishwa mambo mazito, mambo magumu mpaka Nikodemo ni saidi yako. Nikodemo alikuwa saidi mwalimu. Wewe hata si mwalimu wa wewe ni mwalimu wa dini ya wapi? Nikodemo mwalimu wa dini ya Kiyahudi. Ametafuta Yesu usiku usiku, aenda muulize haya maswali. Hivi tunahubiri ni vitu vizito sana, huwa sivielewi kabisa. Leo nimekuja mzima mzima, tukae mezani unielezee nipate kukuelewa. Yesu hakumkemea, Yesu hakumtalalisha. Haleluya.
Amen.
Utataralishwa, utakemewa, utatunishwa, heshima yako itabaki heshima yako. Haleluya.
Amen.
Acha mambo yako. Sasa sikia. Nikodemo akajibu akamwambia, namba 9, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Kombora. Una PhD, umesoma theolojia, una certificate yako ya theolojia, lakini majina makubwa makubwa umebeba, lakini haya mambo ndugu yangu huyajui, huyafahamu, huyaelewi.
Na majina kubwa kubwa.
Haya masuala ya kuingia katika ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa upya ndiyo Yesu kayatoa wapi? Yaani nasema kuhusu mambo Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi ingia nini? Hawezi uona ufalme wa Mungu. Si amesema hivyo? So haya masuala ya kuingia katika ufalme ama kuona ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa upya, Yesu aliyatoa wapi? Kichwani.
Si ni kweli? Iko kwa namba 5. Namba 5 anasemaje? Yesu akajibu, amin amin nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi ingia ufalme,
Verse 3
hawezi ingia ufalme wa.
Mungu.
Na basi 3 tena. Soma 3 nasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, mimi nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Akarudia namba 5, si ni kweli? So Yesu alitoa kichwani? Hapana. Kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Ukisoma kwa haraka utafikiri ni vitu viwili tofauti, ila ni kitu kimoja. Tutazame hapa tafadhali, tuangalie hapa mbele. Yesu amesema mtu asipozaliwa kwa maji na kama tafadhali. Acha usiangalie mtoto, unaelewa tu mambo ya tena mambo yake tu. Nasema hivi, Yesu amesema mtu asipozaliwa kwa maji na asipozaliwa kwa maji na, ukisoma kwa haraka utafikiriaje? Ni vitu viwili tofauti. Lazima uzaliwe kwa maji kwanza, kwa sababu ametumia maji, alafu sasa baadaye uzaliwe kwa Roho. Tunaweza fikiria hivyo? Okay. So pale kuna neno na, sema na. Mtu asipozaliwa kwa maji na, lile neno na, neno na, neno na kwa Kikiriki, neno na kwa Kigiriki halina maana ya kiunganishi, halina maana ya kiunganishi tu kwa lugha ya Kigiriki, bali inaelezea jambo. Jina na inaelezea jambo, si kiunganishi. Inaelezea nini? Jambo. So neno lililotumika kwa Kigiriki, neno na kwa Kigiriki ni neno kai, K-A-I, kai. Neno na ni kai, kai, K-A-I ama A-I, kai. So neno na pale, neno lenye imeandikwa kwa maji na, neno na ni kai. Neno lenye limetumika ni kai. So si ni kai. Ni kai. Na si neno, na si neno. Si niseme T, T ama T, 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 D, E, D, E. Si neno, sio utalisomaje?
Neno
T, E.
D sina D
Andika. T for dog, E.
D
E.
E hivi
S. Unaweza isomaje? Sio hilo neno yani. Ni neno kai na si hilo. Te, sijui ni te, tuliite te ama tutahitaji. Neno T hilo te ni kiunganishi, lakini neno kai ni kielezi cha jambo. Neno te ile T E te ni kiunganishi, neno T ni kiunganishi, lakini neno kai ni kielezi cha jambo. Kielezi cha jambo. Hivyo ni sawa na kusema kusaliwa kwa maji, kusaliwa kwa maji, kusaliwa kwa maji ambako ni kusaliwa kwa Roho. Yaani anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, neno hili linaelezea, neno na linaelezea, manake mtu asipozaliwa kwa maji ambako ni kwa Roho. So mtu asipozaliwa kwa maji ambako, so neno maji ndio nini? Kwani mmeachwa nyuma, mmeachwa.
ndio kai
Nimesema neno kai
inaeleza
linaelezea. So anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na, neno kai linaelezea. So linaelezeaje? Mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndio kwa Roho.
So nimetumia, Yesu anaweza sema nimetumia maji kuelezea nini? Roho. So hapo tunapata neno, si maneno mawili. So neno maji ndio neno roho. Mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndio kuzaliwa kwa roho. So kuzaliwa kwa maji ndio kuzaliwa kwa roho. So tunapata kwamba Yesu anapomwambia Nikodemo mtu asipozaliwa kwa maji, hakuwa anamaanisha literal water. Haleluya. Maji yale ametumia kama lugha ya picha kuelezea nini? Roho. Haleluya. Haleluya. So mtu asipozaliwa kwa maji ambako ni kwa roho, ama ambako ni kuzaliwa kwa roho, ni kuzaliwa kwa roho. Hii Yesu aliitoa wapi? Mambo ya kuzaliwa kwa maji na kwa roho, ama mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho, alikuwa ametoa wapi? Ezekiel 36 25 to 28. Ezekiel 33, Ezekiel 30, not 33, 36, 36, 25 mpaka 28. So ona kwa habari ya Nikodemo na Yesu. Yesu anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Yesu aliposema mtu, alipoambia Nikodemo mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, alikuwa anamaanisha nini? Nani anaweza kusema? Nani anaweza rudia chenye nimesema?
Alikuwa anamaanisha
Kwa kutumia kipaza sauti. Sasa hujaelewa hiyo bado. Ha? Nani anaweza elezea?
kwa maji na kwa roho.
Yesu alipomwambia Nikodemo mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi uona ufalme wa Mungu. So aliposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, nani anaweza elezea maana yake nini? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Yesu alikuwa anamaanisha lazima mtu azaliwe kwa maji alafu baadaye kwa roho. Alikuwa anamaanishaje?
Alikuwa anamaanisha kwamba hakuwa anazungumzia kuhusu maji alipomwambia kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Tumeambiwa kwamba ile na kwa Kigiriki ni kai, ambapo si kiunganishi, ni jina, si kiunganishi bali
Inaelezea jambo.
inaelezea jambo. So inaelezea jambo kuhusu kuzaliwa, ambapo anamwambia kwamba mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho.
Ya.
So amwambia kwamba hahusiani na maji kwamba lazima uzaliwe kwa maji. Nilikuwa naonyesha kwamba mtu lazima asipozaliwa kwa roho hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hebu Matthew, unaitwaje jina lako la nyumbani? Eh? Eh? Eh. Ombachi. Tuseme hivi. Matthew anaitwa Matthew Ombachi. So Matthew yuko sokoni. Sawa. Nasema hivi. Nikisema nimemuona Matthew, nimemuona Ombachi na Matthew sokoni. Ni kama nimeeleza vitu viwili. Kuna Matthew, kuna Ombachi na kuna Matthew. Ni kweli. Lakini nikisema nimemuona Ombachi ambaye ndio Matthew sokoni. So utapata kwamba kumbe Ombachi ndio nani? Matthew. Unajua Ombachi, si unaona hii majina ya kinyumbani nyumbani na huwa ina sound vibaya. Nani lake lina sound vibaya hapa? Unajua tunataka tuchukulie jina la nyumbani la mwilini sasa. Si ni kweli? Yaani literal, si ni kweli? Mahali limetokana, tuseme limetokana kwa aliyekufa. Sana sana yametokana hivyo. Sinakuwa mara nyingi tumenimiwa hii majina kwa watokana waliokufa, si ni kweli? Na nani lina sound vibaya?
Unaogopa kusema?
I think
Acha niseme basi, acha nitumie ile ile. Amkoe. Amkoe unaweza amkoe. Amkoe. Amkoe kwa Kiswahili ni kama ni kamba. Kamba hii ya kamba kabisa, kamba hii ya kufungia kitu. Unaelewa? Amkoe ni Kiluhya, amkoe. Kwa Kiswahili ni kamba. Unanipata? Sasa nikisema nimemuona amkoe na ile ni sokoni. Sasa namaanisha nimemuona amkoe ambaye ni nani?
ila
Ndio Hillary. Huyo amkoe ndio Hillary. Ni kama mfano pia China, inasemekana Paulo alikuwa anaitwa Sauli, akaitwa sasa nani? Paulo alikuwa anaitwa Saul, alafu akaja akaitwa Sauli.
Sauli.
Paulo alikuwa anaitwa Saul akaitwa Saul. Paulo alikuwa anaitwa Sauli akaja akaitwa Paulo.
Paulo.
Ukirudi kwa kutafsiri jina Saul ndio nini? Si ndio Paulo? Haina maana, si kwamba alipewa jina mpya. Ama huwa tunasemaje? Si huwa tunasema Paulo alibadilishiwa jina akaitwa, akatoka kwa Saul, alipokutana na Yesu akaitwa Paul.
Paul.
Lakini jina Saul ni Kiebrania, Kigiriki, eh? Na pia ni Kigiriki. Alafu jina Paul sasa ndio jina letu la Kisungu, Paulo, Kiswahili Paul.
Paul.
So jina Sauli na Paul ni jina.
Moja.
Yesu anaitwa Yesus, sijui ni ya Kigiriki Yesus, kitu kama hiyo ya Yoshua, anaitwa Yoshua Kiebrania, eh?
Kiebrania.
Ni Kiebrania Yoshua. Kiebrania ni Yoshua. Tukija kwa Kigiriki, tukija kwa Kigiriki, kitu Yesus. Tukija kwa Kisungu
Jesus.
Jesus. So Yoshua, Yesus, Jesus ni majina tofauti.
Bwana.
Si ni moja? Yeah, ni moja. Sasa Yesu aliposema maji na kwa roho, hana kwamba maji imejitenga na roho. Ametumia maji kuita nini? Roho. Ni kama maji yana represent nini?
Oh.
Roho. Ni lugha ya picha kuongelea nini? So ukisikia anaongelea hapo, amesema mtu asipozaliwa kwa maji. So namuelewa Yesu anamaanisha akizungumza maji hapa, mtu asipozaliwa, kama inakontani kusaliwa, obviously anazungumza kuhusu kusaliwa kwa roho. Haleluya.
Amen.
Si kwenda kutumbukizwa kwa maji. Watu huwezi saliwa mara ya pili kwa kuwekwa ndani ya maji jamani. Utasaliwaje mara ya pili kwa kuwekwa ndani ya maji na kinachosaliwa ni roho?
Tena huwezi zaliwa na maji. Maji huwezi taa mtu.
Bwana. So Ezekiel 36:25, tukimalizia Ezekieli 36:25 to 28. Nami nitawanyunyizia maji safi. Nami nitafanyaje?
Amnyunyizia maji safi.
Na Yesu ametumia nini?
Maji.
Mtu
Kwa maji.
asipozaliwa kwa maji. Ezekieli anatoa unabii wakati wake wa unabii akiwa nabii kwamba nami Mungu anamwambia nini Ezekieli? Awaambia wana wa Israeli kwamba nami nitafanyaje?
Na wanyunyizia maji safi.
Nitawanyunyizia maji safi. So Ezekieli anaposema nitawanyunyizia maji safi, Waisraeli walikuwa waone maji literally.
Bwana.
Walikuwa waone kuna kitu tofauti na maji ambayo tunayaona liquid water. Ni sawa? Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. So maji safi haya yanawafanya watu wawe safi. Huu sio safi wa mwilini tafadhali. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Ndio.
Sasa hebu sikia hapa. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. So kuwanyunyizia maji ndio kufanyaje?
Kuwa safi.
Nitawatakaseni. So Nitawanyunyizia maji ndio kufanyaje?
Takasa.
Nitawatakasa. Manake atawatakasa na nini? Na
Uchafu
uchafu wenu wote. Ni wa mwilini.
Hapana.
Wa mwilini. Unataka Mungu akusafishe uchafu wa mwilini? Uchafu wa mwilini unaenda wapi?
Majini.
Bafuni uende uoge na sabuni ya kipande huko. So na vinyaku vyenu vyote. So anaposema nitawanyunyizia maji manake nitawatakaseni. Hebrews tulipata kwamba utakaso wa dhambi ulifanyika wapi? Utakaso wa dhambi ulifanywa wapi?
Ndani ya mwanadamu.
Ndani ya nani?
Mwanadamu.
Ya mwanadamu. So anaposema nitawanyunyisieni, nitawatakaseni na uchafu wenu wote, hilo andiko limetimia ama bado?
Limetimia
Limetimia wapi?
ndani ya
Ndani ya Kristo kuwatakasa waamini ama wote wamwaminio.
waamini.
Haleluya.
Amen.
So maji anayotumia kutakasa, Yesu aliwapeleka watu mtoni, aliwatakasa kupitia nini?
No.
Damu yake. Damu yake inaongelea nini?
Uhai wake.
Uhai wake. Uhai wake uko wapi? Katika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Si kama hii maneno ni magumu. Ukitaka vizuri hivi vitu, tafutanga hizi clip. Tafutanga hizi clip, enda download. Ukidownload tumiangi bundle nyingi, nini? Nafasi nyingi. Nikichukua direct hivi natumia nafasi nyingi. Huwezi jaza nyingi kwa simu. Lakini ukidownload unaweza ukajaza nyingi ukasikizanga pole pole. Wakati mwingine enda chukua tu notebook, kaa chini, sikiza tena mara nyingine. Ukiona ingii sana akilini, tena sikiza mara ya tatu. Ukiona bado haijakaa sawa, sikiza mara ya nne. Tekila nashangaa huo Musa nitapatanga wapi? Wacha mambo yako wewe. Sikiza, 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 sikiza mpaka ukute kwamba unaweza elezea kama umefunga macho hivi. Jana unasikia? Wacha kusikiza tu hapo. Unajua ukisikiza tu hapa, najua hapo unatoka hata bado hujanielewa bado. Maana wewe tu vile unaniangalia pale unaona.
Kama tu elimu ya kawaida, ukifundisha mwanafunzi kwa darasa asipoenda kusomea tena nyumbani, hiyo kitu inapotea tu.
Yeah. Si ndio kwa sababu kuna homework. Asipoenda kufutia hizo vitu nyumbani vyenye amefundishwa, hicho kitu kinaishianga tu pale. Ndio sababu tunasema jitahidi kuandika, urudia notes zako. Nami nitawanyunyisieni maji. So Mungu alikuwa atachukua maji, achukue kachupa, atunge tushimo ndani, aanze kunyunyiza na wasafishe. Catholic wanafanyanga hivyo. Hiyo pusi nao pia nao waache bana. Father akiingia kwa hekalu. So unajua kuna wakati father, mimi nilikuwepo by the way. Mko mnakuwa mmeingia, alafu wakati wa father kuingia anakuja na watu wake wamepanga msafara. Wakati mwingine utakuta wamepepewa maji na mkia. Anaingisha mkia hivi. Hebu sijui nicheke kwa sauti. Mnanyunyisiwa nini? Maji.
Maji ya utakaso.
Hata kuna wimbo wenyewe.
Maji Bwana
So Mungu anaposema nitawanyunyizieni maji safi, ilikuwa na atachukua mkia hivi, anaingisha mkia, alafu ona, yaani ujinga ni ujinga tu. Uto tumaji tukikiangukia, unaona tu. Asante Bwana, asante Bwana. Nina bahati Bwana. Tulikuwepo huko, tulipitia. Tukikuangukia unaona umekuwa mtakatifu. Tukikosa kukuangukia wanapiga kona hivyo, nasonga mbele penye hawajafikia, ili angalau tumaji tufike juu yao. Lakini this is very funny. Nilikuwa nimemuona father, unaona wakati wa dini father angejaribu kukukemea hiyo wiki lote na mwezi yote utakuwa mgonjwa, kwa sababu unaona Mungu amenike, yani Amenionaje mimi ni mwenye dhambi? Yaani unajiona tofauti. Ama awe anakawa kitu. Unajua wakati mwingine anakawa vitu kwa mbele, mnapanga laini. Alafu ifikie tu kwako ba iishe. Wewe. Ama alikuwa kuna wakati alikuwa anachukua sadaka. Kuna sadaka special offerings na peano, ama sadaka ama hata sadaka za kawaida, amesimama mbele, unapatiana mkononi mwake, alafu unajua vile unachukua unaenda unainama, wengine wanapika makoti hivi, alafu wanampatia hivi. Alafu amefika tu kwako ndiye anaondoka. Unajua unasikia vibaya, bado ulikuwa unataka pesa yako ipitie mikononi mwake. Ama wakati wa sakramenti unaenda unafanya kamdomo hivi, anakuwekea kwa sakramenti.
Inaishia hapo.
Alafu kaishia hapa aondoke kwenda kuchukua zingine, alafu akichukua zingine anaanzia kwingine, wewe umebaki pale. Unasikia kama wewe ni mgonjwa. Tulipitia mambo ya ajabu sana. Lakini saa hii mchungaji akikukemea, sina hatia ndani yako. Si ni kweli? Mchungaji amesalimia watu kanisani na akafikia tu kwangu akarudi mbele. Sisikii baya, si ni kweli? Maana wakati ule, wakati unajua dini Catholic kuna wakati wa kusalimiana, kama ulikuweko wewe. Kuna wakati wa salamu. Wanaimba hizo nyimbo za salamu, hata anatoka kwa pulpit anaanza kutembea akisalamia watu, akisalamia watu. Wewe unang'ang'ana tu. Kuna clip moja nimeshai kuonyesha ya Bob. Bob, watu wanasalamia Bob, wanasalamia Bob mpaka mmoja watu wamejaa, kila mmoja tu anataka kusalamia Bob. Mmoja akashika Bob, mkaona karibu Bob aanguke bana. Alikasirika. Alikombana. Sasa jamaa tunajua amebebwa bebwa juu juu, watu wanamsalamia. Alafu jamaa aona hivi. Baadaye jamaa anakuambia jamaa karibu kaanguke chini, kalikasirika. Kaliwaka moto.
Naangusha Baba Mtakatifu.
Lakini saa hizi hatuna hatia, si kweli? Pastor anasalamia watu, wakifika kwangu warudi mbele ni konomo. Dini ni mbaya sana by the way. Dini inakuanga tu mchana mchana. Unatembeanga lakini ulishakufa tayari. Mbaya sana. Sasa sema nami nitawanyunyisieni maji. So kunyunyiza ndio kufanyaje? Nitawatakaseni na uchafu wenu. Number 26. Nami nitawapa ninyi moyo.
Mpya
Ulikuwa ni unabii. Atawapa ninyi. So mambo ya kunyunyiza maji haya ama kutakaswa yalikuwa yatatimia kwenye ufufuo wa nani?
wa Kristo.
So na pia Ezekieli anatabiri kuhusu ufufuo wa Kristo, si kweli? Maana hapo ndio kuna kunyunyisiwa, ndio kutakaswa pale. Inaitwa damu ya kunyunyizwa, Mahali pengine inasema hivyo kwa Ibrania. So anaposema nami nitawapa ninyi, nitawapa, ni wakati ujao, si ni kweli? Nitawapa. So ni wakati gani? Ezekieli anatoa unabii kwa wakati ujao. Nitawapa ninyi moyo mpya, nitawapa. Amesema nani? Hebu nataka usikie vizuri. Nami nitawapa ninyi. Nami nitafanyaje?
Nitawapa.
Utaomba ya kupatia. Mtu akisema nitakupatia, alafu anza kumkumbusha. Unajua tuko fani wakati mwingine. Unaambia mtu kwamba nitakupatia kitu fulani, alafu sasa yeye anaanza kila saa simu, tu message, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka.
Mpaka unamwimbia
Babu unafanyaje?
unamwimbia niumbie moyo safi.
Bwana. Si nyimbo zimetungwa niumbie moyo safi. Yeye amesema, hebu nataka kuna kitu point hapa. Nami nitawapa ninyi. Yeye nani atawapa?
Yeye
So, mtu akisema nitakupa kitu maana yake hautafanyia kazi. Kweli si kweli? Ni wewe ungojee wakati wake, si ni kweli? Nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia. So Mungu kupatiana moyo mpya ndio anasema nami nitatia roho mpya. So kupatiwa moyo mpya ni kutiwa roho mpya ndani yenu.
mpya
Nami nitatoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni kutokuamini.
wa
So nitatoa hali ya kutokuamini hiyo ndani yenu, nitawapa.
hali ya
So anaposema, maanake Kristo alipokuja watu walikuwa hawamwamini Mungu, hawamuelewi Mungu anakaaje. So Kristo kujieleza kama Mungu alikuwa anatoa hali ya kuchanganyikiwa, Hali ya kuwa na mapicha mapicha, muone hali halisi. Manake sasa usibaki kusema kwamba mimi bado simwamini Mungu achunguziki. No, no, no. Mtu akisha kuelezea kabisa wasiwasi ukaelewa, ni wewe ufanyeje? Uamini sasa, ukubali hicho kitu. Yesu hakuacha kitu pending, alielezea kila kitu ambacho kimejitosheleza kumfanya mwanadamu amwamini yeye. Lakini Waisraeli wengi walifanyaje? Walifanya mioyo yao kuwa migumu. Kufanya moyo kuwa mgumu maana yake walikaidi, walikataa kuamini kwa habari za nani? Za Kristo. Haleluya. So anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Kuwapa moyo mpya ndio kufanyaje? Ndio kutia roho mpya ndani yenu. So wewe umepokea roho mpya. Umepokea Yesu amekupa roho wake ndani yako. So maana yake amefanyaje? Ameondoa, amekupa moyo mpya. Kama amekupa roho mpya, maana yake amekupa moyo mpya.
Mpya.
Moyo wako ni mpya maana.
Mpya.
So unahitaji kuomba niumbie moyo mpya. Niumbie moyo mpya. Niumbie roho
Niumbie moyo safi.
Yo. Niumbie
Niumbie moyo mpya.
moyo wa Are you serious?
Roho wa kunyenyekea.
Yaani bado una kiburi, unahitaji kuumbiwa moyo ndio unyenyekee. Utanyenyekea lini wewe? So huyu mtu akikwambia moyo wa kunyenyekea ina maana kwamba bado amesimama hajanyenyekea. Si kweli? Bado ana kiburi chote. Alafu tu mimi niliambia watu, this is very funny. Tutajifunza nini? Umeimba leo niumbie moyo mpya. Haya. Kwani wakati unaimba upokei? Tuache tutumie kawaida. Wakati umeimba umepokea?
Ama wakati unaomba au upewi.
Ngoja. So umeimba niumbie moyo mpya. Nani akuumbie?
Mungu.
So wakati unaimba akuumbie, huwa unaamini amekuumbia sasa ama huwa uamini?
Muamini.
Maana sasa kama umeamini amekuumbia, kesho tena utaimba.
Wewe
Unasema sijafeel, bado sijafeel.
Kila siku niumbie moyo mpya. Mmefanya kuwa routine. Mtaumbiwa lini mioyo mpya?
Kikosea inaondoka.
Ukikosea unarudi wa mawe, ukitubu inarudi.
Wanyama.
Hii kazi yeye anasema ni yeye atafanya, wewe huchangii kitu, si ni kweli? Na kuna njia ambayo Mungu alikuwa atatumia kufanyaje? Kuumbia watu moyo mpya. Alikuwa atatia roho yake ndani yao. Hakutii roho kama wewe hujasikia kwa habari zake ukasiamini. So nani atategemea kuumbiwa moyo mpya? Ni wewe utakaotegemea. Tegemea si kwake. Yeye amefanya wewe upokee. Ukipokea umepokea. Ukipokea roho yake maana umepokea moyo tayari mpya ndani yako. Sasa ukikataa umebaki kuwa na moyo wa mawe ama wa jiwe. Haleluya.
Amen.
Hali ya kutokuamini kwako. So nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. So muamini bado hajapata moyo wa nyama, anaipanga kanisani.
Tunaangalia
Sema nina moyo wa nyama.
nina moyo wa nyama.
Mimi nikionywa ni rahisi tu kurekebika, si ni kweli?
Amen.
Yeah. Alafu sikia 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Ni nani atatia?
Yeah.
Anakuambia uanze kumwomba akupatie. Wengine walitufundisha kitabu kwamba wakati gani napokea Roho Mtakatifu. Yaani ni vitu, orodha ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kupokea Roho Mtakatifu. Kimoja kimoja hicho kitu unapoomba. Alafu anarudi kwa maandiko. Ananukuu tu kwa maandiko humu humu ndani unapoomba.
Leo mtu anafundisha njia saba za kupokea Roho Mtakatifu.
Ama njia saba za kupokea Roho Mtakatifu.
Anasema
Alafu jua anaanzaje? Hebu sikia. Wangapi wana Roho Mtakatifu kanisani? Na hicho kitu kilishinda watu wengi. Kanisa lote ukienda tu kasema mtu mwenye ana hakika kabisa ana Roho Mtakatifu ndani yake ainue mkono. Ni mchungaji tu, hata asipokaa sawa sawa
Na mzee wa kanisa.
na mzee wa kanisa wasipokaa sawa sawa pia mikono haitakuwa juu. Atakuwa anainua watu wasione kabisa wote.
Na hata hao hawakuwangi confident.
Si ndio anasema?
Hawakuwangi confident wale.
Na wengine hamna uhakika. Haya, wangapi hawana uhakika? Kuna hesabu. Wangapi wanajua kabisa hawana? Kutakuweko na hesabu. Si ni kweli? Haya, leo sasa nataka nifundishe namna njia saba za kupata nini? Za kupata Roho Mtakatifu ama kupokea Roho Mtakatifu.
Alafu anaanza akimaliza anasema leo nataka watu wapokee Roho Mtakatifu. Alafu anaanza kuomba. Watu wanaanza huyu mwingine kwa pu, mwingine pu, hata wanapokea Roho Mtakatifu. This is funny kabisa.
Alafu ukirudi ibada next, kuuliza wangapi wamepokea, bado watabakia tu na ile question mark.
Ukija tena kuuliza kama wamesahau, time wamefanyaje? Wamesahau. Nani ana Roho Mtakatifu? Ana uhakika ana Roho Mtakatifu ndani yake? Tena mikono iko chini. Tena anafundisha tena njia zingine saba. Kwani kujazwa Roho lazima uanguke chini? Acha bwana. Na kwa nini mitume walikuwa na wakati watu wanajazwa Roho hatukuwa tunaambiwa walikuwa wanaanguka viti zikivunjika? Lakini ulikuwa unasikia kwamba wakajazwa Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu kuna tofauti ya kupokea na kujazwa, si ni kweli? Unapokea Roho Mtakatifu immediately wakati umeiamini. So tusaidie simu yako kidogo akitumalizia. Roho Mtakatifu unampokea immediately wakati umefanyaje?
Nimeamini.
Ha?
Nimeamini hiyo.
Roho Mtakatifu unampokea wakati gani?
Immediately baada ya kuamini.
Baada tu ya kuamini. Si ni kweli? Yeah. Baada tu ya kuamini. Na uchaso unafanyika kila daily, si ni kweli?
Yes.
Uchaso ni daily.
Matokeo ya
Uchaso maanake ni kudhihirisha ulichofanyaje?
kuchopokea.
Kilicho ndani yako, kudhihirisha. So mitume wakati wa Pentecost si kwamba ndio wakati mitume wanapokea Roho Mtakatifu. No. Ni wakati wana kilichokuwa ndani yao kudhihirika. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu, sikiza. Hao jamaa walipopokea Roho Mtakatifu bado walikuwa silent. Hao jamaa walikuwa silent bado. Wana Roho Mtakatifu lakini kuna uoga uko ndani yao. Hawana ujasiri wa kusimama na kuhubiri Injili. So Yesu alijua mambo haya. Akasema muende mngojee mambo haya. Ngojeni kule Yerusalemu, upokee nguvu. Manake kilicho ndani yao sasa kianze kudhihirika. Ndio sababu Petro alisimama na ujasiri na akaanza kusema. So hawa kupokea nguvu zilitoka nje ndani yao. Si nguvu zilikuwa ndani yao. So ilikuwa siku jamaa walielewa kwamba kumbe tuna nguvu za Mungu ndani yetu. Kumbe tunaweza tukafanya mambo makuu zaidi. Naweza nikasimama kwa ujasiri nikahubiri. Na wakafanya hivyo. So sio siku walipokea Roho Mtakatifu. Haleluya. So Roho wewe leo tunaomba watu wapokee Roho Mtakatifu. No, no, no. Tunaweza omba upokee Roho Mtakatifu lakini kama hujaamini Injili ataingia. So kupokea Roho Mtakatifu ni uamuzi wa mtu wakati amefanyaje? Amekubali na kuamini Injili ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, na anaposema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. So hapo sitaki kuenda sana details, tutachukua muda mwingi na nataka tumalizie. Amesema tukiangalia maneno haya amesema maji kisha akasema moyo, si ni kweli? Kuna mahali alitaja maji na akataja moyo. Na tena roho, akataja roho. Na amesema watu wangu, si ni kweli? Ametaja maji, moyo, roho na amesema watu wangu. Tito 3 tunamaliza. Nitafute mahali pa kumalizia. Tito 3:4-7 nitasoma. Tito 3:4-7. Tito 3:4-7. Tito 3:4-7. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Anasema ni Tito 3:4-7. Lakini wema wake Mwokozi Mungu wetu. So Yesu Mwokozi ndio Mungu wetu. Na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ni wakati gani Yesu alituokoa? Upendo wake na wema wake ulifunuliwa wakati gani?
Katika ufufuo.
Katika ufufuo wake. So tuliokolewa wakati gani?
Katika ufufuo.
Katika wakati wa ufufuo wa Kristo, sawa? Acha kusema, uje ona, mkielewa hivi vitu ni rahisi. Mtu akikwambia wewe uliokoka wakati gani? Ndio sababu kuna mhubiri alikuja mahali, si kama miliwe ulikuwa wakati ule. Huyo mhubiri akauliza kama wangapi wanakumbuka siku waliokoka?
Bwana nakwambia ilikuwa ngumu sana. Mimi si kama niliandika kwa Biblia siku yenye niliokoka. Nasikia niliandika. Lakini sasa nina shaka kama ni kweli, maana nimechukua miaka kadhaa. Niliandika tu kwa Biblia huku mbele, lakini nimeandika na vitu vingi. Sasa kuelewa sina uhakika. Akasema kama unajua hujui siku yako ya uliokoka wakati gani na kama una uhakika, sasa leo ndio siku nataka niwaombee wokovu sasa. Maana sasa hiyo ndio siku utaandika kuanzia pale. Mimi bwana hata ukiniuliza nilikuwa lini nilisahau tena. So mwingine tena akija aseme kama huyu una ngapi wanajua siku yao ya kuokoka, uliokoka wakati gani ama mwaka gani? Kama hujui, sasa leo ndio nitakuombea wokovu. Sasa ushikie kuanzia pale. Sasa tutakuwa tunafanya tu vitu vya ajabu, si kweli? Ni kweli. So anaposema, yani anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. So mtu akuuliza wewe uliokolewa wakati gani ama uliokoka wakati gani, unafaa umwambiaje?
Nilipoamini.
So mseme
Nilipoamini.
ulipoamini. Na hata unaweza mwambia mimi nimeokolewa kutokea wakati wa ufufuo wa Kristo. Maana niliamini katika pasipo ufufuo ule mimi sijaokoka bado, si kweli? So sina tarehe ya kufanyaje ya siku yangu ya kuokoka. Lakini najua nimeokoka kutokea kwa ufufuo wa nani? Nimeokoka kutokea kwa ufufuo wa Kristo.
Alafu wokovu si tarehe.
Na tena wokovu si tarehe. Ya, wokovu si tarehe.
In fact, wewe ndio umechelewa kuupokea.
Wewe hata ndio ulichelewa kuupokea. Miaka 2000 iliyopita wewe ulichelewa. So hebu ona, hebu tuangalie hii. Ukiokoka wewe umeshaokoka, si kweli? Na mwingine aokoke leo. Huyo ameshaokoka na mwingine aokoke leo. Watu wote Yesu akiwaangalia anawaona kutokea wapi?
Ya wokovu.
Kwenye ufufuo wake. Wote unahamishwa unarudi kwenye ufufuo wa Kristo. So wewe ukasema bwana mimi ni mpya, wokovu wangu ni mpya. So wacha wenu umezeeka zeeka. Nyinyi mmechapa nyinyi, wangu ndio wokovu, I'm original. No, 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 no. Wote tunarudishwa kwa kitu kimoja, kwa kitu kimoja. Ati? Simniambie mnasemaje? So anaposema wema wake Mwokozi wetu na upendo. So wema wa Mungu na upendo wake ulifunuliwa wakati gani? Wa ufufuo. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake. So wema wa Mungu na upendo wake haukutolewa kwa wanadamu kwa sababu ya matendo mema.
Ya.
Haleluya. Bali ni kwa rehema. Rehema maanake ulikuwa unastahili adhabu, lakini sasa uipokee hiyo adhabu. Haleluya.
Amen.
So unapokea msamaha. Anasema kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. So kuzaliwa kwa pili maanake kunakuwa na kuoshwa ambako ni kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. So tunazaliwaje mara ya pili? Kwa kuoshwa. Si ni kweli? Kwa kuoshwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ama kufanywa upya na Roho Mtakatifu ndio kuoshwa. Haleluya. Ama kupokea Roho Mtakatifu ndani yako ndio kuoshwa.
Ndio kuzaliwa mara.
Na ndio kuzaliwa mara. Very good. Wonderful. Kupokea Roho Mtakatifu ndio kuzaliwa mara ya pili. Na ndio kufanya nini? Kuoshwa. Na ndio kusamehewa dhambi. Ndio kuondolewa, na ndio kuondolewa dhambi. Na ndio kutakaswa. Haleluya.
Amen.
So mtu akikwambia umetakaswa, sema kwa sauti kubwa, hata usingoje ngojea tunataka tumwambie ndio. Wewe umeondolewa dhambi ndio. Wewe ni mtakatifu ndio. Lakini mambo kwanza kufikiria jana, kesho, wewe.
Niliambia mtu mimi ni mtakatifu. Akaniambia sijaona mtu ako na kiburi kama wewe.
Tunaona sasa. Alafu ukimuuliza kwa nini, anakujaji kuhukumu nini? Matendo yako.
Nikamwambia ni vile tu hujui maana ya kiburi.
Yeah.
Ungekuwa unajua maana ya kiburi, ungejua katikati yangu mimi na nani ako na kiburi.
Basi. So anasema Namba 6, ambaye alitumwakia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wow. Ili tukihesabiwa haki, tumefundishwa asubuhi na ndugu Charles, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake. So kuhesabiwa haki kwa neema, kwa neema maana yake ni kitu ambacho huko unastahili, si kweli?
Kufanyia kazi.
Ni kitu ambacho hujafanyia kazi. Ni kitu ambacho kabisa ulikuwa usistahili kabisa, lakini ukapokea. Anasema ambaye namba 7, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. So ametumia neno kuoshwa na kusaliwa upya. So kuoshwa na kusaliwa upya inaleta uhusiano wa Yohana na Ezekieli kwa pamoja. Maana kuoshwa na kusaliwa upya, Ezekieli amezungumza, Yohana naka akaja akanukuu kile ambacho Kristo amefanyaje, amekizungumza. So kwa Nikodemo hiyo John chapter 3:14 mpaka 16. John chapter 3:14 mpaka 16 anasemaje? So hapa ona, hapa tumeonaje? Hapa tumeona kwamba Yesu ametumia tulisema njia, ametumia njia ambayo hapa amenukuu maji, ametumia njia ya maji na akatumia njia ya Roho. So maji ametoa wapi? Maji ametoa kwa Ezekieli, Roho ametoa kwa Ezekieli. Sasa kwa scenario tu ya Nikodemo, tukiendelea 14 mpaka 16 tuone amenukuu tena kitu kingine. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Haleluya.
Haleluya.
Hapa ndio kuna changanya watu. Hapa kuna changanya watu. Hapa tayari Yesu amenukuu wapi? Musa, si ni kweli? Hata mpaka amemtaja. Hapa inachanganya vitu. Hapa anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani. Musa alimuinua aje nyoka wa shaba? Si alitengeneza kijiti akawekwa nyoka juu. So watu wanafikiria Yesu kuinuliwa kwake ni wakati ameinuliwa msalabani sasa kama nyoka. Na pia tulifundishwa hivyo. Tulikuwa tunafundishwa hivyo kwamba Yesu naye akainuliwa kwa msalaba. So ondoa mambo ya msalaba hapo kwanza. Ona anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanyaje? Kuinuliwa, ili kila mtu aaminie. So mwana wa Adamu akiinuliwa, kila mtu anafaa afanyeje?
Wewe na mzima
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. So wakati Yesu ameinuliwa, kila mtazamaye na kumwamini anapata uzima wa milele.
wa milele.
Unapata? Yesu akifanyaje? Tunaweza sema wakati Yesu atainuliwa ndio atatoa nini? Uzima wa milele. Tuko pamoja? Yesu msalabani alitoa uzima wa milele.
Hata mwenyewe alitaja.
Msalabani kwanza alitoka hapo asikwe. Wakati alisikwa wakasema mambo haya yamekwisha, changili, mkorofi, mambo yake yameishianga pale. Hata wanafunzi wakajua bwana, hii tunajua mtu akikufa mpaka tu siku ya kiyama ndio huyu mtu atakuja kufufuka. So mambo ya Yesu wetu yamefanyaje? Yameishianga pale. So maana yake kuinuliwa pale msalabani si wakati Yesu ametoa uzima, si ni kweli? Anasema ili kila mtu amwaminie. So anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. So ukiamini unakuwa na uzima katika yeye. So Musa akiinua nyoka wa shaba, Waisraeli wakimtazama walikuwa wanafanyaje? Wanapona, si ni kweli? So kutazama kwa nyoka wa shaba ni lugha ya kufanyaje? Kuamini leo, si ni kweli? Sisi tunaamini, hatuangalii, hatutazami. Yesu msalabani watu walimwangalia akifa msalabani na bado walibaki hawajamwamini yeye. Haleluya. Namba 6, 16. Kwa maana jinsi hii Mungu, so angalia, Baada ya kuwa Yesu ameelezea Nikodemo kuanzia verse 3, verse 16, baada ya kuwa amemwelezea matukio, ametumia matukio ya Musa na manabii kufundisha kuhusu kwa habari ya kuzaliwa upya kwa Nikodemo. Akasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. So baada ya kuwa ametaja matukio, anaanza sasa kutaja kuhusu kwa habari ya Mungu kumtoa mwanawe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kitendo cha Musa kumuinua nyoka jangwani ni injili ya uzima wa milele. Haleluya. Kumbe Musa akaambiwa inua nyoka wa shaba. Maana wana wa Israeli tunaelewa walikuwa wameumwa na nyoka za sumu, so wakawa wanalia wanakufa. Mungu akamwambia Musa kwamba inua nyoka wa shaba, tengeneza nyoka wa shaba umuinue juu, na ambia wana wa Israeli kwamba kila mtazamaye yule nyoka wa shaba yeye atapona. So hiyo ilikuwa ni injili iliyokuwa inahusu nini? Kwa habari ya uzima. So mwana wa Israeli, si kama umeshawahi soma sijui ni Chronicle. Waisraeli kuna watu ambao walikuja wakatengeneza kile kisanamu kile kia nyoka wa shaba, kikawa bado kinaendelea kuabudiwa. Walikiunda. Angalia miaka mingi baada ya Musa kutengeneza na mambo yake yakaishanga, miaka mingi wengine wakakuja wakatengeneza nyoka wa shaba. Tunaweza tukasema kwamba hata hii dini ya Katolika wana nyoka wa shaba kwa hekalu lao. Maana kile kiyesu kenye kisanamu kile kimekaa kile kimefanya kile hivi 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 hivi, kimefanya hivi, kimesulubishwa kule mbele. Na nilikuwa naona tukiingia pale, ukiingia tu unaangalia kule, lazima upige makoti, alafu ufanye hivi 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 hivi, alafu naenda unaketi. So kile kisanamu unakiangalia, alafu kimefanya hivi ni kama kinakuangalia, unaweza kuona kinakuona. So ukiingia bila kukiheshimu, unaona kana kwamba kuna mahali umekosea. So hiyo ni kama nyoka ya shaba yani.
Pia inamaanisha wameadhimisha mauti zaidi ya ufufuo.
Ya. Wameadhimisha mauti zaidi ya ufufuo. Wanafaa wachane sasa na watoke kwenye mauti, waone ufufuo, waamini katika ufufuo. Haleluya. Wanafunzi waliamini Yesu alikufa na wakaamini kwamba amezikwa, lakini ilipokuja kwa habari ya kufufuka wakasita kuamini pale. Lakini najua tunaona roho Yesu aliwasaidia na walikuja waliamini baadaye, walikuja wakamwamini. Maana hata aliwaambia simwangalie, mnishike shikeni mimi jameni. Nishikeni shikeni muone kwamba ni mimi. So kwa hiyo kitendo cha Musa tumesema kumuinua nyoka jangwani ilikuwa ni injili ya uzima wa milele. So kila aliyemtazama yule nyoka alipona. Hii ni sawa na kusema kila aliyemwamini yule aliyeinuliwa ambaye ni Kristo kwa mfano wa nyoka hatakufa au hatakuwa hataangamizwa, manake hatakufa. Ukimwangalia Yesu ambaye ameinuliwa kama nyoka wa shaba, kuinuliwa kwa Yesu ni katika ufufuo. Haleluya. Yesu ameinuliwa katika ufufuo, si msalabani. Ni katika so tunamwamini Yesu katika ufufuo wake kwamba ni yeye aliyeinuliwa kama mfano wa nyoka wa shaba. So tuna uzima wa Mungu kwa sababu tumeamini kwa hiyo. So kwa hiyo Ezekieli nabii na Musa walihubiri kitu kimoja kwa nyakati tofauti na kwa lugha tofauti. Mmoja alizungumzia kunyunyisiwa maji, kutakaswa, kupewa moyo mpya. Kuna mmoja amesema kunyunyisiwa maji, kutakaswa na kupewa moyo mpya na kupewa roho. Roho si ni roho wa Mungu Na Musa naye alifanyaje? Musa yeye naye ametumia kuinua nini? Alimuinua nyoka, amtazamaye awe na uzima. Akia tamalizia pale. So Musa yeye ameinua nyoka wa shaba kuhubiri Injili. Ezekieli naye ametumia nini? Ametumia amezungumzia kunyunyisiwa maji, kutakaswa na kupewa moyo mpya ama kupewa roho wa Mungu ndani yako. Huo ndio unaitwa kuzaliwa upya. Pia tumemalizia pale.
Pia tumemalizia pale. So tumeona kwa habari ya kuzaliwa upya kwa Nikodemo. So tumeona Yesu amefanyaje? Ametumia njia, zile njia mbalimbali ambazo tumetumika kufundishia Injili kwa Agano la Kale. Tumeona njia hizo Yesu amezinukuu. Amenukuu maji, amenukuu moyo, amenukuu roho, amenukuu kunyunyisiwa, amenukuu hata kwa habari za kutakaswa ama kuoshwa. Na Musa, Yesu mwenyewe tena akaja akanukuu njia nyingine ambayo Musa naye ametumia njia kani ya kumuinua nyoka, ya kumuinua nyoka wa shaba wapi? Jangwani. So hivyo vitu vyote vilikuwa ni Injili. So mwana Adamu aliinuliwa wakati ambapo amefufuka, kufufuliwa kwake Yesu anayesema Mungu alimfufua, hakumwacha apate uharibifu. So tunamwamini yeye aliyefufuka. So wokovu wetu umejengwa pale.
Tuko na njia ingine ile ya Yona tuliona.
Na kuna njia nyingine ya Yona pia tuliona. Hiyo tumeshaona mahali. Tuliona kwa habari za Yona na hiyo mambo ya kumezwa ndani ya nyangumi ile. Yesu alinukuu kabisa akijua. Tuliona, tunaendelea kuona, tutaendelea kuona hivyo hivyo, na hizo njia ni nyingi, tusimame. Tutaendelea kuona na kuzichambua na kuona vile maandiko yalitafsiriwa. So wewe utanisaidia kwamba mtu kuhubiri kwa habari za Musa kumuinua nyoka wa shaba, alafu anakuambia hivi na mtu amenukuu wakati Musa ameinua nyoka wa shaba, alafu anaanza kusema nawaambieni, Musa alimuinua nyoka wa shaba, leo mwangalie Yesu, umaskini wako utaenda. Mwangalie Yesu, maisha yako yatapatilika. Najua kuna mambo umefanya, maisha yako inaharibika. Nyoka wa shaba ni injili kuhusu kwa habari za kukaliwa na uzima wa Mungu ndani yako. Usianze kuingiza mambo ya kuhubiri injili ya kusisimua inaitwa fire gospel na kuambia watu waangalie nyoka wa shaba, umaskini utaenda. No, no, no. Ukimwangalia Yesu aliyeinuliwa, bado utakosa kesho, kesho utapata. Haina maana ukiokoka sasa wewe una kila kitu. No, no, no. Tuombe. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa muda wako mzuri. Kristo amekubariki sana. Baba uzima, tunakupa sifa, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana iko ndani yetu. Tunashukuru ya rehema zako Bwana ndani yetu. Tunakushukuru.